Wasanii wanaoongelewa zaidi Nigeria, wamekuta katika top 10 ya wasanii wanaongelewa zaidi Nigeria, Diamond ndo msanii pekee aliyetokea ambaye sio mzao, wengine wote ni wa Nigeria. Sasa unasemaje mtu anaogopa aibu kama huyo ndugu yangu?
Kuna posti yako moja ilishtua kidogo ulipoposti juzi kati, na ukaandika kuwa nikitazama hizi nyimbo tatu ambazo zinakuja kwenye hizi wiki kadhaa, hata kama ungekuwa wewe ndo haupo na Diamond lazima ungemchukia. Niambie kuhusiana na hizi nyimbo, ni collaboration? Kuna collab umezifanya labda na wasanii wa nje, kwa sababu tunaona kuna picha zilipigwa na kina Wiz Khalifa na wasanii wengine.
Mimi nilitaja collab tatu, sikutaja msanii. Umeona, nilitaja collab tatu, I say ni mashine. Yaani mwenyewe nikiziona naziogopa. Umeona, alafu sasa yani watu kuanzia leo mpaka yani nawapa muda kama wa mwezi hivi. Yaani maneno tu ya watu. Of course watu hawezi kuiongelea vizuri Wasafi, hilo swala ni la kawaida.
Niliona shehe wangu pia ulitupa dongo kwa mtu fulani japo haukuweka wazi. Okay, subiri kwanza nimalizie. Uliposti uli screenshot pale kwenye YouTube kuna namba 1, namba 2, namba 3 na nyimbo ya Diamond ambayo ameshikisha Rema ilikuwa imeshika namba 1 nadhani kwenye popular pale. Alafu nyimbo ambayo inafuata ni Alikiba. Ukaandika kuwa haujawahi kuona mfalme akimkimbia simba, akimpisha simba nadhani kama sikosei, ilikuwa dongo la Alikiba moja kwa moja, si?
Sidhani kama ni dongo la Alikiba sababu sijamtaja Alikiba pale.
Ni King, ulitaja King.
Mimi nimesema mfalme.
Mfalme ni King.
Mfalme ni king of course. Kwani nchi hii kuna mfalme? Sinaongozwa na rais ndugu yangu.
Lakini kuna King wa Bongo Flava.
King of Bongo Flava. Kwani King of Bongo Flava ni nani? Labda tuanzie hapo.
Sikatoa albamu yake juzi Alikiba anasema King pekee.
Na definition ya mfalme ni nini? Tuanzie hapo.
Hii tunaweka kwenye muziki wa Bongo Flava.
Ya, tuanze kwenye definition ya mtu. Wewe unahisi nani anaweza kuwa mfalme Bongo Flava?
Alikiba anasema ni King.
Wewe nakuuliza wewe hapo. Wewe unahisi nani anastahili kuwa mfalme Bongo Flava?
Mimi nasikiliza maoni ya watu.
Wewe, mimi nataka maoni yako, wewe si binadamu au wewe mnyama? Eh? Alikiba unasema, si ndio? Kwa kipi hicho kifanya?
Tunaona yeye afanye muziki ule.
Mimi nakuuliza wewe, tuanze na wewe kwanza. Wewe si mwakilishi wa watu, wewe si ndio umeleta. Wewe unahisi nani anastahili kuwa King of Bongo Flava?
Tunaona Alikiba jinsi ambavyo muziki ameusogeza, ametoka nao mbali, ameanza nao chini kabisa.
Wapi ameupeleka wapi? Hebu niambie. Alikiba kaupeleka mziki wapi? Tuongee ule ukweli. Mara mwisho mbona Alikiba akafanya show nje ya Tanzania? Tuanze Tanzania lini?
Nadhani kwa sababu issue ya corona na nini.
Swali Corona, mbona Diamond kafanya na Corona, kaenda Guinea Conakry kajaza uwanja, kaenda Madagascar kajaza uwanja. Sasa hivi kwa Marekani anajaza. Eh? Hebu nijibu, mimi nataka unijibu kwanza kabla sijawajibu watu. Wewe unahisi nani anastahili?
Kila mtu ana maoni yake unajua.
Mimi nataka wewe, yani wewe tuachane na maoni. Kuna maoni afu kuna uhalisia. Kwani rais wa Tanzania ni nani?
Wanasema wengi wape
Ni nani? Rais wa Tanzania ni nani?
Mama Samia Suluhu.
Kuna mtu atakwambia sio, ni Nyerere. Lakini huyo katoa maoni. Ila uhalisia ni nini? Utake usitake, rais ni Mama Samia. Kwa hiyo nataka wewe uhalisia. Msanii namba 1 anaongoza kwa kila kitu hii nchi nani? Tajie.
Kim, najua jibu lako ni Diamond.
Mimi nataka facts. Tuanze YouTube. Anaongoza kwa streams nani? Tuanzie hapo. Msanii wa kwanza anaongoza kwa streams YouTube nani? Mtajie. Mtaje, usiogope. Eh?
Kim anataka kunitega, anataka
Sikutegi, tunataka facts. Umeona? Anaongoza kwa streams YouTube nani Tanzania? Mtaje au mjui? Eh?
simjui, labda mtaje.
Mjui. Basi kama mjui mimi siwezi kujibu swali lako. Mimi ningekujibu ile swali, ila kama wewe mjui basi na mwenyewe kwa sijui. Ila ukinitajia anaongoza namba 1 YouTube, Audiomack, Boomplay, umeona? Msanii ambaye anapata nominations nyingi nje ya nchi. Umeona, msanii anajaza shows ndani na nje ya nchi. Corona ipo na haipo.
Ina maana King Alikiba tunamvua.
Kuna king pale bwana. Unajisumbua tu. Labda kama katika nili katika familia yao huko katika nili sawa, kila mtu anaweza akajiita, kila mtu tuna marais wako wengi. Lakini tukiongelea uhalisia hakuna mfalme pale shango. Mfalme wapi bwana? Chini kuongopea watu.
Kim, naambiwa usimvuke, usimtukane mamba kabla hujavuka mto.
Hakuna cha kumtukana mamba bwana wewe, uhalisia upo. Yaani kama nyeusi ni nyeusi. Yaani haina haja ya kupeana watu matumaini. Yaani ni sawa sawa wewe msimu uliopita taji kachukua Simba afu una force kwamba amechukua kwa bahati tu, kabahatisha. Kabahatisha. Kati mtu anaongoza msimu wa 4 mfululizo. Yaani ni kitu ambacho hakikwepeki bro. Diamond anaweza kakaa mwaka mzima asitoe nyimbo afu hamna msanii yeyote atakayemfikia kwa streams.
Huo ni uhalisia. Huo ni uhalisia bro. Yaani kuna vingine sisi hatutakagi kuongea, ila tukiongea tutaonekana kama tunavutia upande wetu, lakini ndio ukweli. Mac Voice katoa EP juzi na ndio inaongoza Boomplay na platform zingine. Watu wametoa album huko, wamechanganya nyimbo za zamani huko, wanakuja kudanganya watu, ina trend, imeshika streams. Acha ni uongo bwana. Nyimbo zile hazijafikisha hata streams 2000. Wameweka nyimbo huko zishatoka zamani huko, wameziongeza, ujanja ujanja mwingi kwa kudanganya watu. Sio sawa. Sio sawa. Ila bado nakuuliza, anayeongoza kwa streams Bongo nani?
Anyway, mimi naweza nikawa sio mfuatiliaji mzuri, ila kwa haraka haraka nadhani Rayvanny ni Diamond.
Sio mfuatiliaji mzuri. Hapana, sio. Ni Diamond. Wa pili Rayvanny, eh? Watatu Zuchu. Wa nne Mbosso. Watano wanagombaniana huko sasa wenyewe nani na nani. Sasa hapo utaniambiaje mtu mfalme? Eti. Wao wasema wa kwanza darasani, wakati wa darasani bwana wanakuwa shika nafasi ya 6 ya 7 afu ajiita ya kwanza. Waache kudanganya mashabiki zao.
Anyways, moja kitu ambacho kinasubiriwa sana sasa hivi ni album ya Diamond. Tunaona Alikiba ameitoa ya kwake hivi karibuni, lakini wengi wanasubiria Diamond kwa sababu umeona zile safari za Marekani kipindi kile, umeona picha ambazo zimepostiwa akiwa anapiga na watu mashuhuri wa kule Marekani. Album inatoka lini? Labda unaweza kutubia siri.
Album hatuwezi kuambia inatoka lini, ila imeshakaribia kukamilika. Yaani siseme imeshakamilika. So kuitoa lini sisi tunaangalia, sababu si hatukurupuki kama wanavyofanya watu wengine. Wanakurupuka tu. Fanya fanya vitu vya ovyo, mwisho wa siku wanakuja kupata aibu. Sisi tunatoa vitu kwa mipango. Yes, tumewachia kwanza ngoma moja. Ndio maana juzi nikasema, ni juzi sijui jana nikasema ikiwa tu tumetoa nyimbo moja ambayo inanifinyie, chukua kwa ndani chochoma, inawapa stress, inawatoa jasho watu waliotoa album zao. Je, tukitoa album watu si wata left group? Sasa sisi tunavyoangalia, tunavyotoa nyimbo moja tu inafanya balaa. Sasa tukitoa album, kwa tunatoa room kwanza, watu watoetoe kwanza hivi kidogo, alafu sisi tunaendelea kufanya stock release.
Mac Voice ni msanii ambaye ametambulishwa hivi karibu na Rayvanny na of course tumeona EP yake anafanya vizuri kwenye platform mbalimbali. Nataka nikuulize ikoje kwa msanii ambaye kabla hajasainiwa na record label fulani, labda ana kazi za nje ambazo tayari amekwisha kuzifanya, kwa sababu mfano mzuri Mac Voice kuna kazi za nje ambazo alisha kuzifanya na mtu msanii fulani lakini hazikutolewa. Sasa hivi amesainiwa kwenye record label ya Next Level, huyo msanii anataka kuzitoa. Hii imekaaje? Kuna pesa yoyote ambayo Mac Voice anatakiwa kuilipa ili video isitolewe, au huyu msanii ambaye alishafanya naye kazi huko nyuma ndo anatakiwa alipe kwa record label ambayo imemsaini sasa hivi?
Sasa siku zote ilivyo, alirekodi naye kabla hajasainiwa. Sasa hivi kashasainiwa. Kwa hiyo hapo maana yake huyo mtu akitaka kutoa nyimbo inabidi aongee na uongozi. Yes, angeutoa kipindi kile sawa, lakini huyu mtu sasa hivi tayari anamilikiwa na mtu mwingine, yuko chini ya lebo. So inabidi uongee na ile lebo. La sivyo ukiitoa ataishusha tu. Yes, kwa sababu sawa ulifanya naye lakini ulifanya naye kabla. Umeona, sasa hivi tayari yuko chini ya lebo fulani. Kwa hiyo lazima itashushwa tu. Yes, kwa hiyo nadhani huyo mtu anatakiwa aongee na management ya NLM, wa discuss wajue wanafanyaje.